Ndio hivyo, ndio maana ikajulikana kila masoko, kila masoko. Sema ndugu mtangazaji, mimi tunaongea ukweli, unaona? Kweli huku nilikuwa napata connection nyingi za hivi biashara hivi vya ujasiriamali, lakini huku yani sitoboi, unaona? Sitoboi. Naomba ndugu zangu mnisamee, unaona, mkasema sina wadharau na mtashindwa kunisaidia huku hautoboi kwa nini? Na watu walikuwa wanasema, lakini nikaja kujionea mwenyewe katika huu mkoa hili au hili jiji lina ile nini ubinafsi, sio kama majiji mengine yaliyojiachia kama Mwanza, Dar, unaona, huku ni ubinafsi ndio imetawala kweli kweli. Ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa napewa mizigo huku, nimeshapewa robota la nguo naenda kuuza, lakini ndio hivyo, unaona, sio, umenielewa? Tuna ile ubinafsi, lakini Dar kule mimi nilianza tu na kandoro, kandoro enzi hizo, kandoro ndio ikanitoa, nikajikuta ninakopesha hela kwa riba, nikajikuta mpaka nikafungua genge duka pale pale Magomeni. Unaona, nilianza kimzaa tu kandoro. Kama ndugu zangu, kama kandoro tusielewa mikoa mingine, kandoro ni yale maji ya kufunga yale ya kufunga yale mia mia.
Hayo maji Kandoro, nakumbuka miaka ya nyuma kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kabas Kandoro, Alikuwa mkuu wa mkoa Mwanza, akatoka Mwanza akaenda nafikiri hata Arusha alikuja kidogo hapa, baadaye akawa Dar es Salaam.
Basi Kandoro marehemu. Mwanza.
Sasa kule Dar es Salaam yale maji ambayo alikuwa anafunga kwenye nani wakaita Kandoro kwa ajili ya ile jina la mkuu wa mkoa. Maji ya Kandoro, ya maji ya Kandoro yalitokana na huyo mkuu wa mkoa.
Ndio.
Ndio jina likavuma sana Kandoro, Kandoro. Hayo ndio maji ambayo yalikuwa maarufu kutokana na jina la aliyekuwa mkuu wa mkoa kipindi hicho. Miaka hiyo akiwa mkuu wa mkoa pale mzee Kandoro marehemu sasa hivi.
Ni marehemu.
Unajua wakati wengine hawa viongozi kwa mfano Dar es Salaam pale mwanzoni kipindi hicho alikuwa anakuambia jiji la Makamba ile, wakati huo mzee Makamba akiwa mkuu wa mkoa na ile keke yake yale wakasema jiji la Makamba ile akaja mwingine tena akaja.
Jiji la Makamba, mzee Makamba,
Kwa hiyo ilitegemea hiyo Kandoro ile inategemea na jina la hiyo alikuwa ni jina la mkuu wa mkoa.
Akaja Lukuvi. Na stari unapoingia. No, ndio hivyo unaona.
Sasa tulishia pale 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 ambapo umetoka, yule rafiki yako yule akamwambia wewe una michezo ya hatari hii, hujamalizia pale.
Sawa ndugu mtangazaji.
Nimekwambia maana imeishia hewani.
Hicho kipande nilishamalizia, tusema tu ndio hivyo, utakuwa umesahau au kule utakuja kuona mchezo wa hatari.
Pale alikwambia una michezo ya hatari.
Nilisema kwamba huyu anaitwa Denisi, Bwana Denisi au jina lingine sasa hivi kwa ana familia yake anaitwa Baba Zai.
Iliishaje?
Unaona? Huyu ndo alikuja katika kutoka nani, narudia pale katika kutoka ile mlangoni ndo nikamwona naye kasimama kuna ule mlango wa kule kuingia kwake. Akasikitika akaniambia ndo nikaingia ndani kwake moja kwa moja nikakaa kwenye sofa lake. Akaambia una mchezo wa hatari wewe. Unajua hicho kitu unachofanya kitu cha hatari. Unaona? Nikaambia hamna, angalia utakuja kufa wewe.
Ndio sasa baada ya hapo ilishaje sasa wewe na bibie yule dada, mwendelezo ulikuwa jamaa, mahusiano yaliishia pale?
Vibaya. Sasa huyo hayo kuishia ndo nilikuja ndo nikaanzaga kazi nilikuwa
Endelea na biashara zako pale.
ndo hapo nikaanza tu pale, nilikuwa tunaenda pale Wachina ndo walikuwa wanajenga pale Mwananyamala, huku kuna majengo mengine maodi yaliongezeka, tunajenga pale vibarua, na rafiki yangu ndo Yusufu pale ndo alinipeleka, wanamuita Gomez. Tuko natoka Mwananyamala pale pale Mwananyamala poka sio mbali, tunajenga pale site pale nini vibarua, saidia fundi saidia, ndo nikapata hela nikaenda ndo na huyu mwanamke huyu ndo akaniongezea nikaenda kuchukua chumba pale Tandale Chama. Chumba akanipa godoro na wanawake wengine pale wakanipanipa vyombo. Kipindi hicho ya majika bado yapo, bado hajaja, nikapewa nani, nikapewa jiko la mchina zile tambi. Ndo nikaanza kutumia na nani kwani nilitoka nikawa niko vizuri, nikapewa na mashuka. Sio huyu mwanamke tu, nilikuwa uzuri mimi nilikuwa napendwa, unaona, nilikuwa napendwa pale Mwananyamala, nilikuwa napendwa, si kila mama si kila baba, watu wananipenda. Walikuwa wanaona jinsi gani nilikuwa nateseka, tunaelewa, hatuelewani mimi na brother, hatuelewani, tunagombana mpaka kunipeleka polisi pale Mwijuma pale, unaona, tulikuwa hatuelewani. Ndio nikaenda pale kaanzisha maisha yangu uzuri, kupika na jua nini, sio kwamba eti nitahangaika nitateseka. Nilikuwa napika, ndo maisha hapo naanza kuanza. Ndo yule mwanamke alikuwa anakuja yeye asubuhi asubuhi anakuja amebeba labda vitafunwa Tutakuja tutakunywa chai, tutafanya mambo ya kijinga hayo. Tukimaliza siku nyingine tena atakuja na sukari. Unaona sukari nayo atabeba sukari anakuja nayo. Lazima atakuja asubuhi, haipiti siku 3 lazima aje. Unaona? Sasa ikaenda ikaenda ikaenda, mwisho akasiku akasemaje, bwana, mimi naomba sasa hivi tuachane, sasa hivi nakuruhusu mtafute Msichana mwingine.
Mwingine. Yeye mwenyewe anakwambia.
Nikamwambia kwa nini, mbona tena unaniacha hivi? Kaniambia sikutokana yule mwanaume sasa hivi amemwekea sijui tego, yeye alisema tego. Unaona, kamwekea tego, maana yake kama mlango anambia pisha, sogea huko, kamwekea tego. Sasa ile tego tutakuja kunaswa kwa hiyo, ila wewe mwanamke akihitaji mahitaji, sijui anataka hela, sijui ya nini nini, wewe usisite kuja kuniona, nitakupa. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akasema usijali. Nikamwambia sawa, ngoja basi twende tucheze ya mwisho ili tukumbukane. Nikamwambia sawa. Kabla ya kuachana kwanza, unajua nilivyo na mimi nilikuwa nimependa mimi mpaka usiku natoka, wewe jifikiria, natoka pale Tandala katiza katiza pale Mwijuma pale Manjunju vichochoro huyo, natokeza pale Mwananyamala pale kisiwani pale Ngirangwa, wanajua pale watajua pale Ngirangwa. Unaona, nafika pale naenda kuchungulia, nakaa kule, kuna sehemu nilikuwa nafika hapo nimesimama usiku hapa naenda yani kumvizia, naenda dirishani kule nagonga kikiki, unaona, ile atoke tu nimuone tu angalau nilizike au tuongee papa dirishani, bwanake yuko sebuleni, yeye pale dirishani. Sasa siku nimesimama, kuna sehemu nimesimama, bwana, kule kuna uchawi. Nimevua hapo vinara vyangu, nimesimama hapo, yani nimesimama kwenye baraza hapo, nimesimama naenda kuvaa marapa, si nikakuta marapa sio tena yale mengine, nikakuta rangi nyingine. Nilishangaa nikasema vipi tena? Unaona, afu tena ni marangi mengine afu ni marapa tofauti tofauti. Angaza zile zingine sizioni, tazama sizioni, kwani nilivaa? Nikaziacha, nikasema wala sizivai, na nikaondoka, sikuenda tena kule dirishani.
So kama ni mtu alikuja akabadilisha labda bahati mbaya akavaa kwako akaacha kwako.
Amna, hapana ndugu mtangazaji, ni giza hapo saa 4, hamna watu wala nini, yuko peke yangu. Unaona, nimekaa kama yule wale vibaka, ndo nimesimama hiyo sehemu.